Ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipoadhimisha mwenyewe sadaka hiyo ya misa takatifu. Kwa hiyo misa ya kwanza Yesu aliadhimisha pale msalabani siku ya Ijumaa Kuu. Lakini sasa kabla hajafa pale msalabani, aliwaelezea kwanza wanafunzi wake siku ya Alhamisi Kuu jinsi watakavyokuwa wakifanya hayo mpaka atakapokuja. Na ndio maana Kanisa Katoliki tuna nafasi, tuna tunu hii ambayo tumeachiwa ya Ekaristi Takatifu, ambayo ni mwili kweli na damu kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyotuachia kwamba kile inapotendeka, kile inapoadhimishwa kikamilifu, kazi ya ukombozi inatendeka. Kile inapoadhimishwa kikamilifu, kazi ya ukombozi inatendeka. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa ukombozi wa wanadamu ni endelevu. Ukombozi wa wanadamu ni endelevu. Misa takatifu ikiwa inaadhimishwa moja tu popote pale duniani, kukiwa kuna misa moja tu inaadhimishwa, iwe ni kule China, iwe ni Amerika, iwe ni Ulaya, iwe ni Afrika, iwe ni Asia au pengine popote duniani, misa moja tu ikiwa inaadhimishwa altareni ina uwezo wa kuukomboa ulimwengu mzima. Ina uwezo wa kuukomboa ulimwengu mzima. Na wataalamu wa teolojia wanatuambia ya kwamba katika ulimwengu huu hakuna saa, hakuna siku hata moja, saa hata moja, dakika hata moja, sekunde hata moja, nukta hata moja ambapo hakuna sadaka ya misa inayoendelea mahali fulani. Na ndivyo ilivyo. Utafiti ulishafanyika. Kila nukta unayoifikiria katika maisha yako kuna misa inaadhimishwa mahali. Na misa inapoadhimishwa inautiisha ulimwengu mzima. Kristo amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Pamoja na kwamba wengine hawamwamini, hawamfuati, lakini iko siku moja watamfuata, kwa sababu amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hakuja kutukomboa sisi tu tulioko hapa, amekuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu mzima. Na wale wote watakaoamini na kubatizwa kwa jina lake watakombolewa naye. Wale wote watakaoamini na kubatizwa watakombolewa naye. Kwa hiyo sadaka ya misa takatifu ni sadaka ya Yesu mwenyewe msalabani. Ikiadhimishwa misa moja tu popote duniani, ina uwezo wa kuukomboa ulimwengu mzima. Lakini zinaadhimishwa misa nyingi, lakini zote lengo ni hilo hilo, kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo hii ni sadaka endelevu. Ni sadaka endelevu mpaka Yesu atakaporudi. Itaadhimishwa mpaka mwisho wa dunia. Na mapadri tunaadhimisha misa kila siku. Kila siku tunaadhimisha misa, pamoja na kwamba Wakristo wengi tunasali tu Jumapili na siku za sikukuu kama leo, lakini mapadri tunaadhimisha misa kila siku. Hata kama waumini wasipokuja kanisani, tutaadhimisha misa tu. Kristo. Mnafahamu hilo? Mnafahamu hilo kwamba hata msipokuja kanisani tutaadhimisha misa? Hata msipokuja kanisani tutaadhimisha misa tu, kwa sababu lazima kazi hii iendelee mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo hata waumini mkigoma kuja kanisani, padri ataadhimisha misa peke yake hapo altareni. Ataadhimisha misa kwa sababu ni sadaka ya ukombozi. Ni sadaka kwa ajili ya kukomboa ulimwengu mzima. Na ndio maana padri anasali misa hata akiwepo mtu mmoja, anaadhimisha misa. Mara nyingi tunasali pia hata misa zetu peke yetu bila kuwa hata na mtu hata mmoja. Tunaadhimisha sadaka ya misa takatifu. Tunaadhimisha fumbo hili la ukombozi kwa sababu aliadhimishwi kwa ajili tu ya kuwafurahisha watu, linaadhimishwa kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo kumbe siku hii ya leo Yesu ametuwekea sadaka hii ya misa takatifu ambayo ndo tunaadhimisha fumbo la ukombozi wetu, ambapo linaadhimishwa katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo katika zile sakramenti saba zilizowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya Alhamisi Kuu ziliwekwa hizi mbili, Ekaristi Takatifu na daraja takatifu la upadri. Kumbe kama nilivyowaambia katika utangulizi, leo ndio sikukuu yetu sisi mapadri. Leo ni sikukuu ya mapadri duniani kote. Kijimbo iliadhimishwa siku ya Jumanne, lakini kimsingi leo ndio siku yenyewe. Leo ndio siku, ndio birthday ya upadri. Kwa hiyo mnaalikwa mtuombee, lakini pia mtupongeze, hata mtushangilie kwa daraja la upadri jamani. Hatujawa kwa mastaili yetu Na wala hatujapenda kuwa mapadri kwa sababu ya mambo mengine yoyote. Ni neema ya Mungu tu imetufanya tumekuwa kama tulivyo. Upadri sio kazi. Upadri ni wito wa kutumikia kwa kujitoa sadaka. Upadri sio ajira. Kama mtu ameenda kwenye upadri kama ajira, kuna siku atakimbia, ataacha. Ukienda kwenye upadri kama ajira, utakimbia siku moja. Kuna siku utakukataa. Lakini upadri sio ajira. Lakini mmesikia toka Agano la Kale kuna neno limetajwa hapa wakati Mungu anamwagiza Musa na Aroni wawaambie wana wa Israeli wachukue mbuzi na kondoo. Lakini amewaambia wachukue mbuzi au kondoo mume. Kwa nini alisema mbuzi au kondoo mume tangu Agano la Kale? Kwa nini Mungu alisema mbuzi au kondoo mume? Kwa nini mbuzi si ni mbuzi tu? Mnapochinjaga mbuzi mnachagua jike au dume? Kristo. Mnapochinja mbuzi kwa ajili ya kula, kwa nini mnasema tuchinje dume au jike? Si mbuzi anayekuwa around ndo huyo huyo. Anachinjwa tu. Haijalishi ni dume au jike, si ndio? Lakini kwa nini katika hili somo la kwanza Mungu amesema wachukue kondoo mume? Haya, nimeuliza hivyo ili mtafakari. Tukirudi katika Agano Jipya, katika karamu ya mwisho Yesu alikuwa mbaguzi, eh? Mbona amewaalika tu mitume wake 12? Hata mama yake Bikira Maria hajamwalika. Alikuwa mbaguzi, eh? Sana, eh? Jamani, mama Bikira Maria aliyokuwa mama wa Yesu yuko wapi? Mbona hajaalikwa kwenye karamu hii? Yesu alikuwa na maana yake. Mama Bikira Maria angekuwepo kwenye ile karamu, leo hii kile mnachokidai mngekipata. Kristo. Mama Bikira Maria angekuwepo kwenye karamu ya mwisho, kile mnachokidai mngekipata. Nafikiri kwa wale mnaokidai dai, labda nyinyi hamkidai. Kama nyinyi hamkidai, kuna wengine wanakidai mataifa mengine. Mmeshaelewa wanachokidai ni nini? Wanadai nini? Wanawake kuwa mapadri, eh? Kuna baadhi ya nchi watu wanalalamika, wanaandamana kabisa. Wanaenda mpaka kwa Baba Mtakatifu. Kwa nini na wanawake wasipewe upadri? Jamani, ina maana Yesu alikosea sana alivyofanya hivyo. Yesu ambaye ni Mungu. Lakini Mungu katika Agano la Kale alisema watoe kondoo mume. Sasa ukitafakari kwa kina utaona kuna uhusiano wa kondoo mume aliyochinjwa ili damu yake iwakomboe wana wa Israeli baada ya kupakwa katika miimo ya milango na vizingiti. Na katika Agano Jipya Yesu kuwapa daraja la upadri wanaume tu. Swala hilo limeulizwa sana na watu wengi na mataifa mbalimbali. Wengine hata walishaandika hata barua kwa Baba Mtakatifu wanaomba upadri wanawake. Lakini Baba Mtakatifu ilishakuwa closed, ilishakuwa ni closed chapter. Baba Mtakatifu Yohane Paulo alishaandika dokumenti ya kusema kwamba yeye kama Baba Mtakatifu kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani aliandika document tayari, neither me nor the church has the authority of ordaining women. Kristo. Baba Yohane Paulo, na sasa hivi ni mtakatifu yuko mbinguni, amekaa na Yesu anakunywa chai pamoja. Aliandika hiyo document na ikawa ni closed chapter. Haihitaji discussion tena. Sasa msiwe mnauliza uliza mara kwa mara, sawa eh? Msiwe mnarudia rudia tena. Kwa hiyo ilikuwa imefungwa, huo mjadala umefungwa na haupo kwa ajili ya kudiskasiwa, wala hauhitaji kudiskasiwa, hauhitaji hata kujadiliwa. Kuna maana nyingi nzito, nyingine tu siwezi kuzisema hapa. Wakati tunasoma teolojia kule tulifundishwa. Ukitaka uje private nitakuelezea.
Nyingine sitaki kuzisema hapa maana mnaweza mkapoteza hata imani. Kristo. Kuna maana nzito nyingine mbali na hiyo. Basi tulipokee hilo na tukubali. Mbona Mama Bikira Maria kung'ang'ania? Mama Bikira Maria ndiye wa kwanza kudai upadri, si ndio? Mama Bikira Maria alitakiwa wa kwanza kudai nini? Lakini mbona amekuwa mnyenyekevu wala kuhangaika? Sijui ile siku ya Last Supper alikuwa wapi? Alikuwa amefichwa wapi? Alikuwa nje. Hakung'ang'ania kudai upadri na ameendelea kumheshimu mwanae na mitume, lakini amefanywa kuwa malkia wa mitume yeye. Yesu wakati anakufa msalabani siku ya Ijumaa Kuu alimwambia Yohane, tazama mama yako. Akamwambia na Mama Bikira Maria, tazama mwanao. Kuanzia siku ile Yohane akamchukua. Basi Mama Bikira Maria akawa anaishi na mitume, lakini yeye hakuwa miongoni mwa mitume. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo katika karamu ya mwisho Yesu ameweka hayo mafumbo mazito ya imani yetu. Lakini katika hii karamu ya mwisho, baada ya kula, umesikia katika Injili, Yesu alijifunga kitambaa chake kiunoni, akatia maji kwenye bakuli, akaanza kuwasafisha wanafunzi wake, akawaosha wanafunzi wake miguu. Hilo tendo la kuwaosha miguu wanafunzi wake kwa Yesu lilikuwa ni tendo la unyenyekevu wa hali ya juu, lakini alikuwa anawafundisha kitu kizito, kitu kikubwa. Yesu huyu ambaye ni Mungu anashuka, anakuwa mnyenyekevu, anawaosha kina Petro miguu, kina Yuda Iskarioti, wengine walikuwa na magamba walikuwa wametoka kuvua samaki miguu yao. Nafahamu watu wanaokanyaga kwenye maji muda mrefu, Nafahamu miguu yao inavyofanana. Lakini Yesu anawaosha. Lakini Petro, kama mlivyosikia katika Injili, Petro anasema hapana, mimi hutaniosha miguu. Petro alisema hivyo akiwa na maana kubwa kwamba huyu mtu mkubwa namna hii anioshe mimi miguu kwa sababu gani? Anamwambia hutaniosha miguu kamwe. Yesu akamwambia Petro, nisipokuosha miguu hutakuwa na ushirika nami. Petro akasema da, nikose ushirika na huyu Yesu? Basi akamwambia basi usioshe tu miguu, nioshe na mikono na kichwa pia. Anamuongezea vya ziada. Ile alitaka kuonyesha jinsi gani alitamani kuendelea kuwa na Yesu. Kwa hiyo akikataa kuosha miguu atakuwa na ushirika naye. Akamwambia basi nioshe pamoja na mikono na miguu. Ile ni ishara ya kuonyesha pia Petro alimpenda sana Yesu na alitamani kuwa naye. Na ndio maana hakutaka amuoshe miguu, kwa sababu ni mtu astahili kuoshwa miguu na Yesu. Kwa hiyo Yesu aliwaosha miguu. Kitendo cha kuosha miguu ni ishara ya utumishi. Ni ishara ya utumishi. Yesu anawafundisha wanafunzi wake wawatumikie watu. Mimi mnayeniita Bwana na Mwalimu, nimewaosheni ninyi miguu, basi na ninyi mfanye vivyo hivyo. Muoshane miguu ninyi kwa ninyi, lakini muwaoshe pia wengine miguu. Maana yake muwatumikie wengine. Mnafahamu kazi ya kuosha miguu katika nchi za kifalme wanafanya watumwa. Kazi za kuosha miguu wanafanya watumwa. Watumwa ndio wanawaosha wafalme miguu. Kwa hiyo Yesu amekuja ili kutumikia, na yeye ameshasema mara nyingi, wakati wanafunzi wake walibishana wakati fulani, nani ni mkubwa kati yetu, nani ni wa kwanza kati yetu? Yesu aliwaambia waziwazi, anayetaka kuwa mkubwa kati yenu na awe mtumishi wa wote, anayetaka kuwa wa kwanza na awe wa mwisho. Mwana wa Adamu amekuja si kutumikia bali si kutumikiwa bali kutumikia na kuutoa uhai wake uwe fidia kwa wengi. Uwe fidia kwa wengi. Kwa hiyo Yesu anawapa mitume kielelezo, na kweli walitekeleza jambo hilo kwa nguvu zote. Petro alitoka pamoja na wenzake baada ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake, wakaanza kuwaosha watu miguu, maana yake kuwatumikia watu. Waliwatumikia watu kwa nguvu zote. Kwa hiyo walifuata maelekezo ya mwalimu, walifuata maelekezo ya Bwana wao. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa leo hii tufuate maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ametuelekeza mambo mengi, tuyafuate. Mitume walikuwa watiifu wakafuata, na ndio maana leo tuko hapa kama tulivyo. Tuko hapa kama tulivyo kwa sababu ya unyenyekevu wa mitume na utii wao wa kutekeleza maagizo ya Kristo. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa tutekeleze maagizo hayo kiaminifu. Lakini pia Yesu katika siku hii ya leo Aliweka amri kuu ya mapendo. Aliweka amri kuu ya mapendo. Mmesikia katika shangilio, amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, asema Bwana. Yesu kwanza ameonyesha mapendo hayo kwetu sisi, na ndio maana aliamua kujitoa yeye mwenyewe afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo anatuachia na sisi kielelezo cha amri hiyo, tupendane. Tupendane. Kwa hiyo kuanzia leo hii tunaalikwa tudumishe hii amri ya mapendo, tuishi kwa upendo na ndugu zetu, tuishi kwa upendo na kila mtu. Yesu amesisitiza mapendo kwa mara nyingi sana. Sisitiza tuwapende hata maadui zetu, tuwaombee hata wanaotuudhi. Hupaswi kuwa na deni na mtu yeyote. Hupaswi kuwa na uadui na mtu yeyote. Hupaswi kuwa na chuki na mtu yeyote. Kama wewe unataka kuwa mfuasi kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, lazima uishi hii amri ya mapendo kiaminifu. Na lazima ufanye bidii ya kuishi. Tumuombe Mungu katika jioni ya leo, siku hii ya Alhamisi Kuu, tunapoadhimisha karamu ya Bwana, atujalie fadhila ya mapendo. Atufadhilie tuweze kuishi amri ya mapendo vizuri. Na upendo ndio unaleta furaha. Upendo unaleta haki, upendo unaleta amani, upendo unaleta matumaini katika maisha. Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya kukosa upendo. Wengi watu wamekata tamaa kwa sababu ya kukosa tu upendo. Upendo ukishakosekana, watu wanakata tamaa ya maisha kabisa. Kila mahali, popote pale, kuanzia ngazi ya familia mpaka kimataifa, popote, hata kwenye nafasi za kazi. Na watu wengine kwenye sehemu za kazi hakuna upendo kabisa, ni chuki kila siku, vitimbu ya viishi, watu wanachukiana kazini. Kila mtu analipwa mshahara wake, lakini utashangaa watu wanachukiana. Hakuna hata mmoja anayemuibia mwenzake, lakini basi watu wanachukiana tu. Chuki zinatoka wapi hizo? Chuki zinasababishwa na nini? Hiyo ni ule uasi wa yule mwovu unaendelea kufanya kazi ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo kuna watu wanaishi kwa chuki kazini kwao, kwenye familia, mapendo nakuta hawana, hata wanafamilia wenyewe, wanandoa tu wenyewe hawana mapendo ya kweli. Mume na mke, watoto wanakosa mapendo kwa wazazi, wazazi wanakosa mapendo kwa watoto. Kwenye jumuiya huko nakuta watu wengine wanachukiana, mwingine anaacha kusali jumuiya kwa sababu wenzake wanamchukia. Kwenye vikundi mbalimbali, vyama vya kitume, kwenye kwaya, kuta wengine hawana mapendo, fulani anampenda fulani, anamchukia fulani. Basi unakuta mambo hayaendi vizuri. Na mahali pakishakosekana upendo, mambo hayaendi vizuri, kwa sababu hamtafanya mambo kwa umoja. Ekaristi Takatifu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia ni kifungo cha mapendo na umoja. Na ukishaona watu hawapendani pendani, hao watu hata Ekaristi hawapokeagi. Lakini kama unapokea Ekaristi alafu humpendi mtu, maana yake unapokea kitu ambacho hukijui. Ekaristi Takatifu ni kifungo cha upendo na umoja. Kwa wale wote wanaoshiriki katika meza ya Bwana, Ekaristi Takatifu, wanapaswa kuonyesha upendo na umoja katika kila jambo. Wewe unashiriki Ekaristi Takatifu alafu unaonyesha utengano, huo si uigizaji tu. Unashiriki Ekaristi Takatifu alafu una mapendo, huo si ni uigizaji. Ekaristi Takatifu inatuunganisha pamoja, inatufanya tuwe na mapendo na umoja katika kila jambo. Kwa hiyo Yesu ametuachia haya yote katika karamu ya mwisho. Kwa hiyo sisi ndugu zangu wa Kristo, tena hasa wa Katoliki, tunaoadhimisha hii karamu ya Bwana siku hii ya leo ni Wakatoliki asilimia kubwa duniani kote, sababu ndio tunaadhimisha mafumbo yale Yesu aliyotuachia. Tunaadhimisha sakramenti zile ambazo Yesu ametuachia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu siku hii ya leo, jioni ya leo, kwa zawadi hii kubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia. Na leo ndio tunazama rasmi katika zile siku tatu za kutafakari fumbo letu la imani. Imani yetu ya Kanisa Katoliki imelala katika mafumbo yanayoanza leo jioni. Imani ya Kanisa Katoliki, imani ya Ukristo kwa ujumla, maana Ukristo hauna maana bila Ekaristi. Ekaristi Takatifu ndio kiini cha Ukristo. Kuna wengine wanajiita Wakristo lakini hawana hata Ekaristi. Kwa hiyo mafumbo haya mazito ya imani yanaanza siku hii ya leo. Na jana tumepata sakramenti ya kitubio, Wengi mlioko hapa natumaini wote mmeungama, na naamini kwamba karamu hii wote tutashiriki. Kama leo umekuja kwenye misa hii na hujajiandaa siku zote hizo, siku 40 zilizopita, kumbukeni ya kwamba Kwaresma inaishia leo. Tunaingia katika zile siku tatu za mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tulipewa siku 40 za kujitakatifuza, kujirudi, na naamini wengi mmefanya hivyo. Nimepata taarifa jana waliungama watu wengi sana, mapadri walikuwepo wa kutosha, hata mapadri wenyewe wanasema wameungamisha mpaka wamechoka, na kweli walichoka sana. Hata mimi nilikuwa kule Ilazo jana nimeungamisha mpaka nimechoka. Unaona kweli watu wameamua kujirudi wengi. Wengine wanakuja hawajaungama miaka 5 iliyopita, wanaungama dhambi zao. Wengine ndio hivyo tena, dhambi nyingi ambazo mmezitaja katika maungamo yenu, na amini.